Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Fundi Richi. Katika siku hii ya leo tunakuja kujifunza jinsi ya kutengeneza au jinsi ya kusolve tatizo hili la kuchaji. Ukiwa na chaji simu yako inaandika battery error. Namna hiyo unaona hapo imeandika battery error. Kwa hiyo tunakuja kutatua tatizo letu. Mara ya kwanza unakuja kufungua simu yako. Fungua simu yako vizuri tu, usiharibu kitu kingine. Na tatizo hili ni tofauti kabisa na tatizo la charging error. Charging error hili tatizo nishawahi kulifundisha katika chaneli yangu limo. Ukitaka nitakuwekea linki hapo, utaangalia jinsi ya kutengeneza simu iliyoharibika kwenye charging error. Lakini katika siku hii ya leo tunakuja kujifunza battery error. Unachomeka USB yako kwenye simu inaandika battery error. Hili tatizo sio kwamba betri lako limekuwa limeharibika. Hamna. Sio betri, tatizo sio betri. Nakuja sasa kukuonesha tatizo inakuwa nini. Ngoja tufungue simu yetu kwanza vizuri ili nikuoneshe vizuri. Na tufungue. Jitahidi kuwa makini kwenye kufungua simu ili usiharibu vitu vingine, sababu simu hizi ukikosea tu kidogo kufungua unaharibu kitu kingine. Toa kapeti yako hiyo. Aha, njoo hapo kwenye terminal. Tatizo sana sana waga liko kwenye terminal hapo. Terminal za simu kwa Kiingereza zinaitwa jumper. Njoo kwanza utoe hizo terminal. Ukitoa terminal ili tuangalie sehemu panapovuja. Tunaangalia panapovuja hapo. Natoa terminal zetu hapo ili tuangalie tatizo liko wapi linalosababisha kuandika battery error. Tunatoa terminal zetu hizo. Tunatoa, naona tumeitoa. Tumetoa na maiki ili sidondoke, kwa sababu ukiwa unachoma na maiki inatoka. Kwa hiyo tumetoa na maiki ili sidondoke chini, isije ikatoka ikapotea. Tunasubiria ipoe kidogo ili nikuoneshe sehemu ilikoharibika. Hapo naweka soda waya yetu ili pawe laini, ili tatizo ligunduke, ugundue tatizo sehemu ilikoharibika. Nakuja kuonesha. Unaona hapo soda waya yetu imekolea vizuri, lakini ukiangalia vizuri hapo katikati hakuna soda waya. Ukiangalia vizuri hapo katikati hakuna soda waya, hapo katikati hapo hakuna soda waya. Sasa tunafanyeje? Ngoja nije nikuoneshe sasa. Ngoja nije nikuoneshe. Nije nikuoneshe. Kumbuka kwanza kusafisha. Tusafishe kwanza ili tuone aka kaliko toka kametoka wapi na njia zake zinaenda wapi, ili tuje tutengeneze vizuri. Safisha pale ulipotoa terminal ili tuangalie njia zinazopeleka chaji kwenye betri. Aha, unaona hapo soda waya imetoka, kamebanduka kabisa hapo. Sasa kuna kinjia hapo kidogo, kuna kinjia hapo kidogo ndio nachounganisha jampa yako, yani kawaya. Na nitakuonesha tu na waya ya namna gani, nitakuonesha.
Kuonesha waya yako inayobidi kuingia hapo. Hapo sasa natafuta nani? Natafuta kalamani kengine ili nikuoneshe vizuri jinsi kanavyokuaga. Unakaona hapo? Unaona hapo kati hapo kwenye terminal hapo mguu wa pili huo. Kwenye terminal iko vizuri kabisa, nani ya soda waya ipo pote hapo. Sasa hiyo njia ya kati hiyo ndio inabidi itengenezwe, uunganishe kwenye terminal yake hapo, unapaona? Sasa ngoja tuje kutengeneza sasa. Nakuja kutengeneza. Nakuja kutengeneza. Unaiona hiyo ndo waya yetu, kawaya tu kadogo. Alafu hivyo viwaya viko original kabisa, yani kutengeneza matatizo kama hayo madogo madogo hayo. Usije ukatafuta kiwaya kikubwa, unakaona hako kawaya kako vizuri kabisa, yani kadogo kako vizuri. Kuna njia hapo nilikuwa nimesha kuonesha, unaunganisha hiyo waya. Nitakuonesha tena vizuri hapo ili uone vizuri. Ndio unakuja kuunganisha kwenye mguu wa terminal wa tatu wa katikati, ule wa katikati ndio unaohusiana sana kuchaji. Ngoja kwanza nichome kidogo hapo waya yangu ili ikae vizuri, yani je nikuoneshe vizuri hapo ili ujue jinsi ya kutengeneza simu. Hii ni biashara nzuri sana na unaifaidi hadi uzeeni, kwa sababu sio kwamba ukishajua unasahau, hamna. Ukishajua umejua tu. Ukishajua umejua tu. Akija simu nyingine ukwami, unatengeneza faster hilo tatizo. Na ni kitu ambacho kina hela. Usidharau kazi. Usidharau kazi. Hapo ukiwa na minoti yako kama mitano hapo ya bukubuku kama mitano. Unaona hapo sehemu nilipounganisha waya. Sehemu nilikounganisha waya hiyo ndio tunakuja kuunganisha na mguu wetu wakati wa terminal. Terminal hizo hapo nimezishika, na hapo unakuja kuunganisha hapo sasa. Hapo ninapokuonesha hapo kuja kuunganisha waya yetu ile, tunakwenda kuunganisha sasa. Tunabandika kwanza terminal hizo zote, ndio unakuja unashika waya yako hiyo unaunganisha kwenye njia ile ya kati, ile njia ya kati unaunganisha kiwaya chako kile ulichokichoma. Tunakuja kubandika terminal zetu, tubandike terminal zetu. Jifunze jinsi ya kutengeneza simu. Jinsi ya kutengeneza simu, ukishajua tu kutengeneza simu unakuwa na vihela tu vidogo vidogo vinajipitisha pitisha tu. Unavipata pata. Sio mpaka kuiba, uende kuiba, uende fanyeje, ufanye kazi ambazo hazina nani. Jifunze tu fani. Fani inakuwa ni nzuri, inakaa kichwani kabisa hadi kufa kwako unakaa nayo. Unakula hela muda wowote tu. Na ni kipato ambacho Mungu anaruhusu. Unakuwa unatumia akili zako tu kufanya kitu. Tunasubiria ipoe hapo kwanza ili nikuoneshe vizuri jinsi ya kutengeneza tatizo la battery error. Hapo sasa tunachoma waya yetu hapo, tunaiwekea soda waya, tunakuja kuiunganisha hapo sasa kwenye ile njia niliyokuambia ya kati ile kwenye terminal.
Kuja kuchoma hapo, choma hapo waya yetu ili ishike vizuri. Ishashika hapo. Yaani ukinifuatisha jinsi ninavyotengeneza hivi, unatengeneza tu simu yako vizuri na inakuwa vizuri tu, hilo tatizo inayokuwa nalo naisha. Unaona? Sasa ni kamera zangu haziko vizuri sana, lakini ninavyoendelea kuna nini, tajitahidi tu ninunue kamera nzuri. Hapa naona haionekani tu vizuri, lakini jinsi nilivyokuwa nimeshakuelekeza, hata usipoona vizuri hapa unakuwa ushajua kwamba kitu kimetengenezwa hivi na hivi hivi na hivi. Unapaona hapo kidogo, unapaona hapo kati hapo ndio nilipounganisha waya yangu, na hiyo nyingine ipo hapo hapo kati. Haya, nakuja sasa, nakuja kwenye kutesti, kuja kutesti hapo. Naweka simu yetu kwenye kasha lake kwanza ili tutesti vizuri, tuweke betri letu tutesti vizuri kabisa, tuangalie kama simu yetu imefanya kazi. Tunaweka betri, weka betri namna hiyo. Basi tunatafuta chaja, tunatafuta moto wetu wa chaja ili tuchomeke, ili tuangalie kama itakuwa imechaji vizuri, hilo tatizo limetoka. Ilikuwa inatumia kama sekunde kama 5 hivi inaweka. Sasa hapa tuna charge, tunaangalia kama itakuwa imekaa vizuri au la, au bado. Mimi natumaini iko vizuri kwa sababu hili tatizo mimi nalijua vizuri kabisa, ila nilikuwa nataka nikufundishe na wewe ujue jinsi ya kutengeneza simu, ujue jinsi ya kutengeneza tatizo hili. Tatizo hili likikukumba, hata ukipeleka kwa fundi unajua kwamba iko tatizo liko sehemu gani na gani, na wewe unaweza ukawa fundi ukamuelekeza fundi tena. Sitaki kukwama, kila mtu awe na ujuzi. Naona simu inakuwa tayari hapo, kwa sababu ilikuwa na hesabu sekunde 5 inaandika battery error, lakini sasa hivi naona ishapita sekunde 5 hapo, iko ina charge. Ukiona mwanga umezima hapo, unaona imezima, inataka kuzima hapo, ishazima safi kabisa, kitu kimeiti, kitu kimefanya kazi. Asante.